Baada ya mapumziko mafupi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: utajuaje mtu anayekupenda? Utajuaje mtu kama anakupenda? Utamjuaje?
Rafiki anayekupenda yani hata kubali kupotea hata siku moja, kwamba akiona unafanya kitu wrong atakwambia, lakini yule asiyekupenda yani hata mafanikio yako anakuwa furahi.
Kaka,
tuambie.
Huwezi ukajua mtu anakupenda wakati utajuaje mtu anakupenda? Huna roho yake.
Eti hauna roho yake.
Huo ni mtazamo wake.
Kwa sasa unakubalije kama
Kwa hiyo watu wanapendaga kimoyomoyo tu.
Unajua nikupe kitu kimoja. Dada mada yake. Yaani huyu kaja kwenye rafiki. Unajua rafiki sio anayekupenda, anayekukubali. Unajua mtu kuna mwingine anakukubali tu yani. Kutokana na sio anakupenda, anakukubali tu. Ndio hivyo yani ile. Yaani kila kitu kinachotokea kwa kweli lazima awe muhimu. Unajua utamjua mtu anayekupenda sio mchezo unajua. Makuzi yake. Si unajua hii hapa kidogo. Hii hapa kidogo. Unajua makuzi yake tu yani. Mtu anayekupenda utamjua makuzi yake. Makuzi yake tu ni mwenyewe.
Makuzi. Kwa mfano kama nini, yani wewe ukiona hiki sasa hapa namba imeeleweka.
Si unajua mashauzi tu ni kibao. Yani mnato, yani ana tabia ile mnato, yani kujipitisha pitisha kwingi, kujibebisha bebisha. Mtu anayekupenda ana makuzi mengi ujue.
Hiyo ni kwa kisingeli nini?
Hakuna.
Unajua nini sister? Unajua kumpenda mtu ni ile unatakiwa umjali kwanza. Kumpenda mtu kwa mimi ninavyofikiria, umthamini yani sometimes hata ana mia ana unajua unampenda sio kwa sababu kaja kapaki Mark X pale basi unapita eti hey, au unatamani kwa sababu nimepaki gari.
Unasoboka hiyo.
Unashoboka. Inatakiwa mtu umpende. Unajua mkuta anapiga randa pale, fundi anapiga msumari kiche kiche. Unampenda kuanzia mwanzo na mbao mpaka mnajenga sofa.
Kwanza mtu anayekupenda lazima kwanza akujulie hali. Yaani kwa mfano labda mimi niko naye mbali, ajue kwamba nimeamkaje, niko vipi. Na ninapokuwa na matatizo yangu, ninapomwambia yeye, yeye kama ananisaidia vipi na anapokea vipi kuweza kuyatatua matatizo yangu. Ndio naweza kusema kwamba huyu mtu ananipenda.
Upendo upo. Na mtu ili ajulikane kwamba huyu mtu anakupenda, kwanza utaangalia matendo yake.
Kweli kabisa.
Matendo yake ndio ataonyesha kwamba mtu huyu ananipenda au hanipendi. Kwa mfano, unaweza kuwa labda mnapanga jambo fulani kwamba sasa mwenzangu natakiwa tufanye 1 2 3. Alafu yule mama asizingatie, aidha yule baba asizingatie, anaonyesha kama ana upendo, maana yake hakuna. Kumbe sasa upendo, ili mtu aonekane kama na upendo, matendo yake ndio ataonyesha kwamba huyu mtu ananipenda au hanipendi.
Unajua unavyosema kupenda, cha kwanza unavyopendwa ujue kupenda. Umeelewa eh? Kwamba umekwisha kugundua vipi kwamba huyu ananipenda? Je, unavyopendwa wewe umekwisha kugunduaje kwamba yeye amekwisha kujigunduaje kwamba yeye amependwa na wewe kabla hajapendwa? Umeelewa?
Kwani mtu mimi akinipenda lazima na mimi nimpende?
Lazima umpende. Sio lazima, of course. Sikiliza.
Sio lazima.
Sikiliza nikwambie.
Sio lazima.
Sawa.
Kwa sababu gani?
Tutasaidiana.
Kwa sababu gani sister? Mimi na imani kuna ndoa za Kitanzania, unaona tunapoishi Tanzania sasa hivi. Asilimia kwa mtazamo wangu, asilimia ya wanawake wengi wameolewa na watu ambao hawapendi. Niulize kwa nini mimi nasema hivyo.
Lakini mwanaume anampenda kweli.
Ndio nataka nikuje hapo hapo kwa sababu gani nasema hivyo? Unakuta ndoa zetu kama baba yetu hapa ameenda kutoa posa kwa yule mwanamke. Yule mwanamke amempenda labda kwa sababu ana uwezo fulani. Kwa hiyo unakuta mama anamshawishi, unajua usiolewe na maskini yule fundi gereji achana naye. Wewe amekuja Sudi hapa na Benz unamfuata fundi gereji, unajua zile. Unakuta wazazi nao wanashawishi mtu anakwenda kuolewa na mtu kwa sababu ana pesa. Unajua, kwa ukifuatilia watu wengi tumeolewa sababu ana pesa, hawajaangalia mapenzi. Mwanaume anampenda ndio, lakini mwanamke hampendi.
Chukua chako uondoke.
Na maana hata kama anakaa miaka mingi lakini anakuwa anaishi kwa sanduku lake.
Yaani ana mapenzi.
Ndio maana hata kama anajifanya akimwona heshima nyingi, nyingi, lakini lazima atoke pembeni yani. Ile uoga tunakumbuka kujibebesha.
Mimi binafsi kwa kweli. Sasa hizi na mke wa nne.
Umeona
sasa? Ushawahi kuwa mwanamke, ushawahi kuwa
Yaani umekuwa naye umeacha. Mwingine.
Yaani wanne yani wanne.
Ndio wanne nili naye. Lakini huyo wanne tayari nimegundua kwamba ananipenda.
Umeona sasa?
Umegunduaje afanya vitu gani?
Mwanamke niliyekuwa naye alikuwa hataki kunitunzia watoto wa kambo. Lakini ndiye naye anakaa na watoto wangu vizuri. Na hata wale watoto wangu wanapoenda kwa wazazi wao wakikaa siku moja wanarudi kwa mama yao. Kwa hiyo anadhihirisha kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati, ananipenda mimi
na watoto pia.
I say hiyo safi sana.
Yaani pale penda boga na maua yake wote wote.
Hiyo ndo ameitimiza.
Safi sana.
Unajua
Sasa ndo maana nilikuwa nasemea, ndo maana nilikuwa nasemeaje hapo. Unaposema kwamba unaweza ukajua kwamba mtu anakupenda hapo, yaani wewe unapendwa afu wewe upendwi. Umeelewa? Mkaniambia hiyo haipo. Umeelewa? Kwa mfano brother hapa anaposema kwamba alikuwa mpaka sasa alikuwa na wake wangapi?
Wanne. Wa kwanza kaachika, wa pili kaachika, wa tatu kaachika. Huyu wa nne amekwisha gundua kwamba fanya nini? Anampenda. Je, yeye hampendi?
Wewe unampenda?
Anampenda.
Ndio swali sasa.
Mimi nilichosema.
Mimi nampenda kichwa kuuma miguu ganzi.
Lakini sasa
yaani ndio ameziba barabara yangu ya mapenzi sio
ngoja sister, mimi swali nataka niulize bwana.
kitu kama
Mimi naomba niongee kitu kimoja, sawa?
Kama
Tukubaliane, sawa? Tukubaliane sawa. Unajua katika mapenzi na vitendo pia vinahusika, sawa? Ila isifike stage tukajisahau. Unaona kuna upendo wa kupretend. Kama anavyosema hapa, watu asilimia yani 90 ya wanawake wa Kitanzania wanaishi na watu ambao wasiowapenda, ila wanawapretend tu. Sawa eh? Mtu anaweza yani akaonyesha vitendo vyote kila kitu, unaona, akaenda mpaka kijijini kwa wazazi wake, unaona, lakini kumbe mwisho wa siku kuna kitu chake ambacho amependa.
akafanyaje, lakini hana mapenzi na yeye kabisa,
Kwa mwisho wa siku unakuja kugundua da, kumbe nipende, amekupotezea muda, amekuharibia channel zako zote. Ni kama brother hapa, ni mfano hai huu, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unakuja kugundua.
Twende tukacheke kwenye kona ya kichekesho, alafu tarudi mada yetu itaendelea kama kawaida. Wakati nikaa kwa usiku nisingimisia hivi nilala tijilingi nikuta kwa ya kasi ingekuwa ile kasi.
Kwa hiyo ulipolala ukalala pale.
Alafu nikalala.
Utajijua kazi wewe. Vipi?
Nilipenda Mungu, nilipenda.
Ah, nenda huko akupende wewe nani bwana? Yule atakukwambia tu umekaa vibaya hapo.
Nikaa vibaya makati nilitazama hivi.
Wewe umekaa vibaya hamna lolote.
Nipe wewe, wacha sasa.
mimi nataka nione
Dada. Samani, kuja nikuulize hayo maneno. Kuja samani. Ni ile ndugu yangu ile rafiki yangu inabisa ati wewe hujanipenda. Makati wewe nipita pale unanipenda niona kabisa.
We vipi?
Safi yali ona ninisamilia ona.
Hebu nenda zako, nakupenda, nenda zako.
Maneno gani tena hiyo? Nyonyo hata hajakupenda ona. Nacheka nini wewe? Nafikiri mimi nataka mwanamke mimi.
Kindaki kukukubali.
Dada alikuwa ananitaka kunibusu. Nikataa.
Umekataa?
Nikataa, nimwambia aenda kule. Sana
wewe usinifanye mimi boya, mimi nimeona mchezo lolote umekataliwa una lolote bwege.
Nani wivu hiyo? Hujapendwa nipendwa
mimi. Umepigwa misingi baya.
Kupendwa ndio iku, kupendwa ikataliwe. Cheki kule mbafu inafunjika. Bado hata yeye jasho inamtoka. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi kama nimemchagua kuwa naye ndio huyo nitakuwa naye, kwa sababu siwezi kutumikia mabwana wawili wakati mmoja. Kwamba huku nifanye mambo yangu ya msingi pia nitumikia wanaume wawili. Huyu akikuchanganya Juma huku tena ukienda kabisa kukuchanganya inakuwa haiko vizuri.
Sasa kwenye kutoka naye huyo ambaye we kama wewe unampenda. Kutoka naye yeye anakupenda na wewe unampenda, kutoka naye sasa unaangalia muonekano wake watu wakajue na
mimi siangalii muonekano wake, ninachoangalia kwamba kwangu ana mapenzi ya dhati ananipenda.
Na unajuaje wewe kama anakupenda kwa?
Nitajua ananipenda kwa vile atakapokuwa ananijali, ananithamini. Ninavyomwambia shida zangu kwangu yeye anachukuliaje? Ndio nitakapojua kwamba huyo ni wa kweli kwangu.
Kama mimi, ana maana kama mimi.
Ndio.
Mimi nilipoamua kukaa na mwanamke sikushauriwa na mtu.
Ndio.
Au sio? Nikawa natafuta mtu ambaye ananizingatia. Hii story nyingine sasa nitawapa baadaye, sisi
Tushaelewa anayekuzingatia maana yake mtu ambaye anakuelewa,
anayekuzingatia. Unajua katika ujana, katika kupita katika ujana unaweza ukawa na watu wako hao wawili au watatu.
Ndio hapo nilikuwa
nazungumzia. Umeona, katika watu wawili au watatu unaangalia nani anakuzingatia.
Leo niamini kweli mapenzi kizunguzungu. Sababu kama mtu kumjua mtu ambaye anakupenda mpaka uone anakuzingatia, lakini makati anakuzingatia anaweza kukuzingatia, kumbe anakuekitia, ikawa anacheza filamu kwenye mapenzi yako. Kesho ukasangaa kumbe alikuwa hata hakupendi.
Alafu na wewe ndio moyo wako umeufungua umeujaza kwake.
Kumbe ilikuwa inavumilia, sura inavumiliana, lakini inatazama ngola. Yaani wanasema hela sura inavumiliana. Lakini wewe ndio unapenda kichwa kuuma, mguu ni kufa ganzi. Unafunga barabara ya makwenzi.
Wewe Masai, mama yoyo umejuaje anakupenda?
Mimi nisingatia. Nikubali pale nione na nisingatia. Kila kitu nikisema kama na nipo huku na nataka nikunywe supu nikufe kwa sababu sikuoni. Dakika 5 hiyo hapa. Unaweza kufa mambo bado pole na sinaongea bado. Anacheka tunaondoka. Ngaraidwa. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unashindwa kujua mtu ambaye anakupenda, hapo utapata ushauri.
Ukitoa hoja yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook utakutana na hoja pale imejaa sana top za wenzako pale, utajua hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo ramani yetu tunaitupa hapo.
Anayekupenda anakuvizia.
Sawa Masai.
Niseme tu basi ile ya internet ingine kule kwenye nini kule Ndio ile inaandikwa Minibuzz TZ.
Instagram.
Mchezo imekwisha pale.
Wanatoa maoni yao, wanatoa mada ambazo wanapendekeza labda tuje siku moja tuzijadili.
Ndio. Sasa ndio hapo hapo tu kwa leo.
Kwa leo Sawa.
Nikutupie mpira tu.
Alafu kila siku unanitupia mpira.
Nikutupia utupie maneno.
Kuna siku nitashindwa kucheza. Lakini kwa kujua kesho tunakwenda kujadili nini, twende tukaangalie Buzz Pop.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, wabunge kususia vikao vyao vya bunge ni faida au hasara kwa wananchi wao? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania.
Mbunge amechaguliwa na wananchi ili kupeleka matatizo ya bungeni kwake. Sasa inakuwaje tena anafika bungeni alafu zile hoja zinazojadiliwa yeye anakuwa anazisusia?
Bajeti yenyewe imepangwa bila wapinzani hawapo. Kwa hiyo imepangwa na watu upande mmoja tu. Kwa hiyo kwa upendeleo kapo wamefanya.
Kwa sababu sisi tumechagua wao ili wakatimize shida zetu. Wao wakiweka plasta mdomoni, sisi tutalilia wapi shida zetu ili wakatimize shida zetu kule bungeni?
Wabunge wanapeleka mawazo ya wananchi. Wanapokosa nafasi kuyatoa, inabidi waamue kutoka ili waweze kwenda kwa wale waliowatuma kuwaambia ujumbe mliotupa tupeleke, hatupati nafasi ya kuutoa. Kwa hiyo inabidi kwamba warudi kwa wananchi wakawaelezee. Kwa hiyo wako right kufanya hivyo.
Kwa sababu Masai alinitupia mpira, basi na mimi naurudisha. Sitaki kumaliza.
Na mimi nakamata natupa kule watu. Tazameni Bongo 5, tembelea Bongo 5 usome habari moto moto, habari ya kimataifa, michezo, kila kitu utajua hapo. Kama Ronaldo enelia jana, kama ni nini utaona hapo.
Utajuaje mtu anakupenda?
Ndio ngara ipo.
Kumaliza.
Unanidulisha kule.
Basi basi.
Basi ukizaona hapo unatazama na kipindi yetu kwenye Bongo 5 hapo hapo. Ukienda YouTube unatokonyoa pale tu. Andika Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema
Minibuzz toa hoja.